Kwa hiyo
We must share our joy with them. Amen.
hatukawe furaha yetu pamoja nao, hatuwezi onyesha manunguniko, hata tufurahie pamoja nao.
But it is sad when we are here. We must be rejoicing with them as well. Amen.
Amen.
Tutakwenda kufungua vitabu vyetu.
We're going to open our books.
Kitabu kile cha Malaki.
Malachi
Hapo panakuwa na somo letu katika mchana wa leo
is where we're going to learn from today.
ambao nitaomba unifuate kwa umakini sana
I'll beg you to follow me very carefully
so that you can understand what I want to say today.
ili uelewe nini nitakiongea kwa mchana leo,
Because I know most of us are already married
kwa sababu najua wengi wetu wameshaoa na kuolewa
and others are planning to do so very shortly.
na wengine wako wanasubiria kuyafanya hayo.
What I'm going to tell you today,
Lile ambayo nakwambia siku ya leo,
you must retain it
ili ulirudi,
so that you may use it more often in your life.
ili ulitumikishe muda kwa muda ndani ya maisha yako.
They won't be my words.
Haitakuwa maneno yangu,
They are the words of the Lord Himself,
itakuwa neno la Bwana ye mwenyewe,
the creator of the marriage.
Mungu wa ndoa.
Amen.
Amen.
Before we start, let's open the book of Malachi chapter 2, verse 7.
Mbele tuendelee, acha tufungulie Malaki sura 2.
Malachi chapter 2, verse 7.
Malaki sura 2 mstari wa 7.
Tunafungua kitabu Malaki sura 2 na mstari wake wa 7. Tunasoma neno la Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Amen.
Amen. For those who have English, let them read as well, because we are people.
Kwa wale wanaokuwa na Kiingereza hata tusome, kwa wale wanaokuwa na Kiingereza wasome.
I'm going to read here in my English. Malachi chapter 2 verse 7 says so. It is the duty of the priest to teach the true knowledge of God. People should go to them to learn my will, because they are the messengers of the Lord Almighty. Amen.
Amen.
Before I go ahead with the teaching of today,
Mbele twende zaidi kwa neno leo,
I want us to understand this word here.
nataka sote tuelewe hili neno.
Because the day of today,
Siku ya leo
the marriage of our brother here,
ni siku ya ndugu zetu,
it is one of the day with a very important institution which God Himself started.
ni siku ambayo Mungu mwenyewe ameianzisha,
It's the day whereby God created a thing called marriage.
ni siku ambayo Mungu ametenda tendo kitu ambacho kinaitwa ndoa.
There was a very great plan in that,
Ilikuwa ni siku kubwa ambayo ilikuwa inaandaa juu ya kutengeneza kitu.
which made God create man and woman.
Wakati Mungu amemuumba mtu mwanaume na mtu mwanamke,
He has designed it in His own wills,
alitengeneza kwa mpaswa yake mwenyewe,
that He wanted people to walk or to live according to what He wanted.
akapenda watu waishi kama vile alivyopenda mwenyewe.
So it's like when someone got in the shop,
Yuko kama vile mtu anaenda katika shop,
he buys an appliance of the house, and he buys something for the house.
ananunua vitu juu ya nyumba yake,
For example, a microwave, a fridge, or a stove.
kwa mfano microwave, fridge or stove.
It becomes something called a catalog.
Kuna kitu ambacho kinatiwa catalog.
That booklet called the catalog, it has instructions in it
Ili kila kitabu ambacho ni catalog, kuko instruction pale kwa kile kitabu
that will tell you how you can use the thing you just bought.
ya jinsi utakavyotumikisha kila kitu ambacho ulichokinunua.
It tells you before you even plug this thing on,
Inakuonyesha mbele uitie kwenye umeme,
you must read instructions and understand them
ni lazima usome ili uelewe,
so that you may use this thing accordingly.
ili utumikishe kitu kama inavyofaa,
And perhaps in the future, if you encounter problems through this thing,
kwa siku zijazo. Kama kitu kinaleta tatizo,
you must come back in this booklet and Reread it again.
Kama kunakuja tatizo, unarudi katika Biblia na kuanza kuisoma tena.
This is what God wanted
Hiyo ndio Mungu alivyotaka kwa ndoa.
to the marriage. He wants us as the servants of God
Sisi ambao ni watumishi wa Mungu tuambie ndoa mpya
to tell the new couple what was the subject of marriage.
hii nini iliyokuwa juu ya ndoa.
Why did God create marriage?
Kwa nini Mungu ametengeneza ndoa?
So that they may not abuse the marriage.
Ili wasiabuse ndoa,
So that they may not use marriage as God did not want it to be used.
ili wasitumikishe ndoa kwa njia zao jinsi Mungu hakutaka.
Amen.
Amen.
It's like when you buy something in the shop,
Kama vile unanunua kitu ndani ya duka, unanunua microwave
like you buy a microwave, and you don't know the meaning of microwave, then you put your shoes in the microwave.
na haujui maana ya microwave, na unakamata viatu na vitu ndani ya microwave, unakamata vitabu na ndani ya microwave.
Then you put your bed in the microwave. That means you did not understand what you just bought.
Inamaanisha hukujua kile ambacho ulichokinunua.
But when you buy something which you know how to use it,
Kama unanunua kitu ambacho unakielewa na kujua kutumikisha, utakitumikisha na akili.
you're going to use it very well. Amen.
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 Our subject of today is called the purpose of the marriage.
Neno la leo inasema shabaha ya ndoa.
The purpose of the marriage.
Shabaha ya ndoa.
I know a lot of us were already married.
Najua wengi wetu wameshaoa.
And I know maybe some of us have caught this teaching before.
Najua wengi wetu walishachukua mafundisho haya.
And maybe some did not care them.
Na wenda wakutembea na mafundisho haya.
You found yourself in the marriage already.
Unajikuta uko ndani ya ndoa.
Because your age was already measured. Because your age was already measured.
Kwa sababu siku zako miaka yako ilishaenda.
And then you say, now I want to get married.
Nasema sasa nioe.
But did you go to school first
Ulienda kwenye shule kwanza kuelewa kujua shabaha ya ndoa.
to know the purpose of the marriage? Last time we were here, our pastor said it.
Muda mwingine tulikuwepo hapa, mchungaji amesema hivi, ndoa
Marriage is the only class where someone gets a qualification,
ni fasi ambayo mtu anapata cheti,
then he gets lessons after.
anapata cheti kabla hajasoma.
Meaning you learn the things of marriage
Unajifunza mambo ya ndoa kisha kuwa ndani ya ndoa.
only after being in marriage. Amen.
Amen.
I will be here telling you few things
Nitakuwa hapo kuambia mambo madogo ya ndoa.
of the marriage. And more especially,
Kwa sana
our new couple here.
ndoa yetu nyipya.
I want them to focus
Ninataka heo wa focus zaidi ili waelewe
so they may understand what is the purpose
nini ni shabaha ya ndoa.
of the marriage. So that the time we bless you here,
Kwa muda ambao tutakaowaombea hapa,
you use your marriage accordingly.
utatumikisha ndoa yako kwa shabaha ama kwa maana inavyotakiwa.
Amen.
Amen.
Now let's go to our daily verse, which is the book of Malachi,
Acha tusome hiki, acha tuende kwa hii chapitre yetu ya Malaki,
chapter 2,
chapitre sura ya pili,
verse 13
sura 13 mpaka 16.
to 16. We will focus much about it.
Utafuata sana juu hiyo.
We want to go much deeper in this.
Tutaenda zaidi kilindini kwa hiyo.
But we will speak much deeper from there.
Tutaongea kilindini juu ya hiyo.
Our readers, please be quick.
Wasomaji wetu, kuweni tayari ama tayari.
Tunasoma katika lugha ya Kiswahili ile ile Malaki 2:13 hadi 16. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Tena munatenda haya nayo munayoifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asingeiangalie tena hiyo dhabihu wala kuitakabali mikononi mwenu na kuirizia. 14. Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, Uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. 15. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. 16 na mwisho, maana mimi namchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifukuzaye nguo yake kwa uzalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mukatenda kwa hiana. Amen.
Amen. Someone who read in English?
English books.
Someone who has an English book in the church, please.
Kwa kitabu cha Kiingereza yule anacho kwa nacho hapa kanisani.
Okay, let me read it in English.
Acha asome kwa Kiingereza.
The book of Malachi, chapter 2, verse 13 to 16, in Jesus' name.
Amen.
Amen.
This is another thing you do. You join the Lord's altar with tears, weeping and wailing, because he no longer accepts the offerings you bring him. You ask why he no longer accepts them. It's because he knows you've broken your promise to the wife you married when you were young. She was your partner, and you've broken your promise to her. Although you promised before God that you would be faithful to her. Didn't God make you one body and the spirit with her? What was his purpose in this? It was that we should have children who are truly God's people. So make sure that none of you breaks his promise to his wife. I hate divorce, says the Lord of Israel. I hate it when one of you does such a cruel thing to his wife. Make sure that you do not break your promise not to be faithful to your wife. Amen.
Amen.
My English is very clear
Kiingereza changu kiko wazi.
that everyone who's following the readings
Kwa yoyote ambaye alifuata usomi
understands it very well,
ameelewa vizuri.
because this is today's version of English. Version of English.
Hii ni version ya Kiingereza.
And in this verse that we just read here,
Kwa hii verse ambayo tumesoma,
we're going to learn only three things from it.
tutajifunza vitu vitatu.
We're going to only learn three things from it,
Tutajifunza vitu vitatu.
which I'm going to focus much on our new couple here.
Ile nitajali sana couple yetu.
Naomba mnifate vizuri sana wapendwa.
I beg you to follow me very careful.
Kaka Madua na dada Lajoie.
Brother Maduro and Lazua sister.
Kali tangulia kwamba
The way I said before,
hapa tunawaambia hapa
the thing that we are telling you here,
ni mambo ambayo lazima muyashikilie sana,
you must take for serious.
sababu ni kama vile maneno ya katalogi ya kitu ambacho umenunua
It's a catalog for things that you bought.
inakusaidia kwa matumizi mazuri ya chombo chako.
It will help you for the good use for your things.
Kitabu hiki cha Malaki
The Bible, this book of Malachi,
ni maneno ya Mungu peke yake akizungumza,
is the word of God speaking.
sio maneno ya nabii Malaki,
It's not the word of the prophets.
sio maneno ya wakuhani wakuu,
It's not the word of the priests.
lakini ulikuwa ushauri Mungu yeye peke akizungumza na taifa la Israeli,
It's the word God that was spoken to the Israel people.
ambalo kwa sasa tafsiri yake ni kanisa la Mungu.
Right now, the translation is The church of God.
Na Mungu amezungumza kwa tabaka tatu za watu katika kitabu hiki.
God has spoken for three kinds of people.
Amezungumza kwanza na makuhani ambao walikuwa watumishi wake.
He spoke for priests that was his servant.
Ikafuata akazungumza na ndugu kwa ndugu.
And he spoke for brother to brother.
Mungu akashuka akaingia mpaka kwenye ndoa kati ya mke na mume.
And God go deeper for the wedding, for the marriage, wife and husband.
Sasa leo kwa sababu ni siku ya harusi,
Today is a wedding day.
tunakwenda kujifunza hapa.
We are going to learn from you.
Jambo la kwanza, jifunza shabaha ya ndoa kama nilivyosema.
Here we're going to learn for the God of the marriage.
Jambo la pili, jifunza hasara gani ya kutokuitunza agano la ndoa.
The second is how you're going to get problem after not using the purpose or the promise of wedding.
Speak nice.
Yeah.
The second thing we will learn,
Kitu cha pili ambacho tutajifunza,
the consequences
hasara
of not keeping the covenant of the marriage.
kwa kusipokuchunga agano la Mungu.
Amen.
Amen.
Na jambo la tatu, tutaangalia
And the third thing, we will see
mtazamo wa Bwana
the look of the Lord
kutokana na talaka.
for divorce.
Mungu talaka anaiona namna gani?
How God sees divorce.
Kwa sababu kitu kimoja,
One thing that is
kufanya ndoa kama hivi
to do a wedding like this is not easy, is not difficult.
sio jambo ngumu. Kuingia katika ndoa sio vigumu,
To go in marriage is not difficult.
lakini kigumu ni kuishi katika ndoa.
The problem or difficult things is to live in the marriage.
Kigumu ni kudumisha ndoa.
The difficulty is to live that marriage.
Kigumu ni kudumisha agano la ndoa.
Is to make that covenant strong and brave.
Ndicho kitu kigumu.
That is difficult.
Watu wanaoana leo, baada ya miaka 2 watu wanaachana.
People are getting married. After 2 years, they are divorcing.
Harusi zilifungwa nyingi, tumeshuhudia,
Many weddings away. We were
gharama zikafanywa,
many, many things happened.
watu tukaalikwa tukakula,
We ate and ate.
lakini baada ya miaka 2 3 hao watu wakaachana,
After 2 to 3 years, people are divorced.
kwa sababu kuingia katika ndoa ni vyepesi, lakini kudumisha ndoa ndiyo shida.
Because to go in the marriage is easy. To live in the marriage is a problem.
Ndio maana wanandoa
That's why the couple,
wanastahili kukumbushwa agano zao kila siku,
they must always remind the covenant.
kukumbuka ahadi zao kila siku.
They must always remember their rights.
Mungu atusaidie sana.
May God go bless us.
Mungu anasema hivi na wanandoa hapa
God says with a couple.
kwenye huu mstari wa 15.
Here for verse 15.
Msomaji wangu kwa tayari pale.
Be ready there.
Wakati Mungu anataka kuambia wanandoa shabaha ya kuunganisha ilikuwa nini haswa?
What was the purpose God to join the couples?
Nini ilimfanya Mungu mpaka aumbe mwanamke na mwanaume
What makes God to make man and woman?
na amfanye mwanamke atoke kwa babake na mama yake na ambatane na mmeo na wasio wawili tena bali wawe mtu mmoja? Mungu alikuwa anataka nini?
What God makes for a woman to leave his family and to join his wife, his husband to be one body.
Je, Mungu alikuwa anabahatisha?
God was trying.
Je, Mungu alikuwa hana shabaha?
God was not having a purpose.
Katika kitabu hiki cha Malaki,
In the book of Malachi,
Mungu anasema kwamba Mungu alitamani uzao ambao utakuwa taifa lake.
God says, God said desire to have his own nation.
Amen.
Amen.
Mungu alitamani kwa kumuunganisha mwanamke na mwanaume
God desired to join man and the woman,
kupitia huo muunganiko wa watu wawili
that unity of two people,
wamzalie Mungu generation yenye itakuwa ya Mungu ye.
to give God his generation, that is nation.
Generation ya Mungu
The generation of God,
inamaanisha kama watoto ambao wamezaliwa katika mapenzi ya Mungu,
the children who are born the will of God.
wamekuzwa katika mapenzi ya Mungu, wamefundishwa kuogopa Mungu
They grew up in the will of God. They were taught to fear God
mpaka siku za uzee wao.
up until the end of age.
Ndipo inasema katika Methali kwamba
That's
Nyumba ya dunia.
He must be happy with this kind of generation from this world.
Aseme hapa nizalia mimi uzao.
God must say, these people give me a good generation.
Watoto ambao watakomaa na woga wa Mungu.
People, your children must grow up with the fear of God.
Wazazi wa siku hizi,
The parent of our days,
wakati tunazaa watoto,
when we give birth to children,
tunawatia mdunia,
we put them in the world.
tunawatia mdunia eti dunia wafundishe.
We leave them in the world so that the world must teach them.
Dunia ikikufundishia mtoto,
If the world teach your child,
itamfundisha njia za dunia.
he will teach according to ways.
Lakini wewe mzazi ambaye ni mtoto wa Mungu,
If you are a parent, you are the child of God.
your child from a very young age
Mtoto wako kwa miaka midogo
must be different
anastahili kuwa tofauti
from other children.
tofauti na wengine watoto.
From very young age,
Kwa miaka midogo
your child must reflect the image of God.
mtoto wako lazima atoe sura ya Mungu.
Your child must reflect the Christianity.
Mtoto wako lazima atoe sura ya Ukristo.
Your child must look like he's a child of God,
Mtoto wako ni lazima afanane kama vile mtoto wa Mungu,
even if he's still or she's still young.
hata kama ni mchanga zaidi.
So, Brother Madua,
Ndugu Madua,
I want you to take this very seriously.
chukua hii kwa muhimu zaidi.
Tomorrow, after tomorrow,
Kesho ama baada ya kesho
you're going to have children.
utakuwa na watoto,
You must know that God is here today.
ujue hilo. God, Mungu yuko hapa leo, ni shahidi,
He's a witness. He brought you together
anawaleta nyinyi wawili pamoja kwa shabaha fulani,
for a special purpose. So that through you guys,
ili ninyi wawili,
God must have a generation.
ili Mungu awe na uzao kutokea kwenu.
God must have people
Mungu awe na watu
who will come to be servants here,
watakao kuja kuwa watumishi hapa, ambao watafanya kazi ndani ya kanisa,
who will sing in the church, who will have fear of God within their lives.
watu ambao watakuwa na uoga wa Mungu ndani ya maisha yao.
Amen.
Amina.
That is for Madua and for every one of us.
Hiyo ni juu ya Madua na kwa mtu yeyote ambaye yuko hapa.
And for me to be a bit faster,
Na ili kwangu niwe haraka kidogo,
let me go to the second point.
acha niende kwa pointi ya pili,
The consequences
hasara
of not keeping the covenant of the marriage.
kusipokuichunga agano la ndoa.
This one, we found it on the same book of Malachi.
Hii tumeipata katika Malaki
Verse 2, chapter 14.
vesi ya sura yake ya pili vesi yake ya 14.
And I'm going to read it.
Tutasoma pale,
We're going to read it. Let me start from verse 13.
hata nisome kwa 13.
This is another thing you do. You draw the altar with tears, weeping and wailing, because he no longer accepts the offering you bring him. You ask why he no longer accept them? It's because he knows you've broken your promise to the wife you met when you were still young. She was your partner, and you've broken your promise to her. Although you promised before God that you will be faithful to her. There are very important thing I want you to understand.
Kuna jambo tatizo ambalo ni lazima tuelewe.
Na nigeukie kwa ndugu Madua.
Let me look my brother Madua.
Hapa Mungu anaongea na wanaume ambao wameokoka.
God is speaking to the people are saved.
Ilifika wakati
It comes the time
wanaume wa Israeli
the Israeli men
wakakuwa na machungu sana mbele za Mungu.
and they have bitter before God,
Wakaanza kumlilia Mungu.
and they start crying to God.
Eti Mungu amewaacha.
God has led them.
Mungu apokee tena sadaka zao.
God doesn't receive any more their offerings.
Mpaka wakati Mungu alipoamua kuzungumza nao kwa kinywa chake mwenyewe.
Up until God has spoken to them through his mouth.
Eti ile jambo lingine ambalo mnafanya,
This other thing that you are doing,
jambo lingine ambalo mnafanya,
other thing that you are doing,
ina maana halikuwa la kwanza hivi watu walikuwa wakifanya mbele za Mungu.
It means it was not the first.
Walikuwa watu ambao walikuwa wakorofi kwanza, kati ya wao kwa wao walikuwa watu ambao si wa haki.
There was not a righteousness people.
Ili mfanya Mungu kuwa na hasira juu yao.
And they make God very angry for them.
Mungu akawaambia tena,
And God said again,
munatendeana mabaya ninyi ndugu kwa ndugu.
and you are doing wrong one another.
Mimi Mungu sitaki hivyo.
God, me, God doesn't I don't want that.
Na zaidi ya hayo, munafanya kitu kingine,
And more of that, and you do another thing.
eti munakuja mbele za madhabahu yangu na machozi,
And you come in front of my altar and tears.
munairowanisha madhabahu na machozi
You wet my tear your altar with tears.
kwa kulia na kulalamika.
And you are crying.
Hata niwaambie kwanza, madhabahu ni nini?
Let me tell you what is the altar.
Madhabahu sio hapa, hii sio madhabahu, hii ni mimbari,
The altar is not this one. This is not the altar. This is a front one.
Stage.
It's a stage.
it's a stage.
A stage, yes.
Amen.
Amen.
Madhabahu
The altar,
ni kitunga kile cha sadaka yenye kilikuwa hapa mbele.
the basket of offerings was here.
Madhabahu wakati wa zamani
In the long time, the altar,
ni sehemu iliyokuwa ikijengwa
it was a constructed area
ili juu ya hiyo patolewe sadaka,
for on top of that so that they can offer the offerings.
na sadaka za ule wakati hazikukuwa fedha sana,
In that time it was not money,
lakini ilikuwa vitu,
it was something.
unga, njiwa, minyama, mikate iliyooshwa, iliyookwa nini, vilikuwa vitu kwa sana.
Meal, pigeon, animals, bread. It was something.
Alikuwa vile mimbari ya sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ishakuwa na mapina ya kutembea kutoka hapa inaenda kule. Hapana, zamani ilikuwa itembei, ilikuwa inabaki fasi moja.
The new altar is moving. The old altar was not moving.
Sasa wao walikuja na sadaka zao
They came with their offerings.
wanaziweka pale, na ukikumbuka somo la maana ya sadaka
They put there. If you remember the teachings of offerings,
ilikuwa ili Mungu akutane na wewe kupitia sadaka yako.
it was for that God must meet you through your offerings.
Shababu moja ya sadaka ilikuwa ili kwamba Mungu akutane nao kupitia sadaka yako.
The purpose of offering was to make God to meet you through that offering.
Wakati unaweka sadaka mbele za Mungu, ilikuwa ni kwamba ukutane na Mungu kupitia sadaka yako.
When you come with offering before God, is to meet God through that offering.
Mungu asikilize shida zako kupitia sadaka.
God must hear your prayer through that offering.
Lakini hawa ndugu wa Israeli hawa,
These people of Israel,
ikafika wakati kwamba Mungu anakataa sadaka zao,
it became the time God had refused their offerings.
na wao walikuwa hawajui ni kwa nini.
They didn't know why.
Wakabaki wanalia mbele za Mungu, wakabaki wakililia mbele za Mungu.
And they start crying before God.
Nataka wanaume tuko hapa
And I want the men who are here to fall very careful.
tufuatane vizuri sana. Wanaume kulialia mbele za Mungu
Men to cry before God
imekuwa kama vile ni mwimbo wa ulimwengu wa sasa.
is like a new song of this new world.
Wanaume kulia
Men to cry
kwetu imekuwa ni kawaida.
is not normal.
Maisha hivi, maisha vile, ugumu wa maisha uko hapa, nikitenda hiki hakiendeki.
Life like this, my life like that, hard of life. I do this doesn't go well.
Tunashindwa kutafakari sababu ni nini haswa.
We forgive, we left to,
Tunaomba Mungu asikie,
we pray, but God does not hear us.
tunashindwa kujua sababu ni nini haswa.
We don't know what is really problem.
Hawa wanaume nao walikuwa kama vile sisi.
These men, they were like us.
Mungu akawaambia hivi,
God said this.
ninyi munasema kwa nini Mungu sadaka zetu hazikubali tena?
You said why God does not receive our offering.
Ni kwa sababu mumevunja agano,
It's because you have break the covenant.
mumevunja ahadi.
You break
Umefanya kati yako na mke wako.
The promise that you have done between you and your wife.
Umesahau kama mimi Mungu nilikuwa pale kama vile shahidi.
You forgot when you were doing that I was there as a witness.
Muda si mwingi hapa.
Not so long time.
Hawa ndugu watakwenda kuingia kwenye agano la ndoa.
They will be going in the covenant.
Na kwenye agano la ndoa hilo,
In that promises,
ndani mwake mna maahadi.
Inside there is a promises in the covenant.
Mimi Madua,
I, Madua,
naijia kukupenda,
I promise I love you.
kukutunza,
I will keep you.
kukucherish.
I will share with you.
I will never hate you.
Sitakuumiza.
You'll be my companion.
Utakuwa wa kunifuatia nyuma.
You'll be a friend to me.
Utakuwa rafiki yangu.
All my heart will belong to you.
Moyo wangu utakuwa kwako.
I won't have another female friend except you.
Sitapata mwingine zaidi yako.
Those are promises which Brother Madua will be making to our sister here.
Hiyo ni ahadi. Hiyo ni ahadi Madua ataipatia dada yetu.
He must never forget that God is here today.
Asisahaulike kama Mungu yuko hapa leo.
And Mungu ni shahidi wa ahadi zako zote.
And God is the witness for your own promises.
And apart from today, Brother Madua,
Kutosha leo.
mara mingi acha nikwambie siri moja.
Many times, let me tell this secret.
Nilipokuwa nikitoka kukazi,
When I'm coming from work,
nakuta Brother Madua na Sister Lashwa
I always met Madua and Sister Lajwa.
wamekaa mgari wapiga lingala.
They are always in the car and they're talking.
Furaha sana, tabasamu.
Very happy people. They are smiling.
Nikifika naangalia nasema ya.
And when I look at it, I say, yeah,
Kwenye ule wakati hakukwagi ahadi ya mbaya.
in that time, there is no a bad promises.
Eti siku nitakuoa nitakuwa nakupiga hizo ngumi.
The time I will marry you, I will beat you.
Eski vinakuaga hivyo?
There is that kind of promises.
Eti unichunge tu siku unakuwa mke wangu mama.
Wait when you become my wife,
Itakuwa ni mapunji tu, ukifanya kidogo punzi.
I will start beating you.
Hizo hali haziwezi zikakuwa.
Those kind of promises, they never gonna be there.
Bali nakuaga, sona mimi nikienda kukazi,
You see, when I go to work, when I meet, I'll bring even that sweet.
nikikosa nitakuletea hata bombo. Amen.
Amen.
Nitakuletea hata sweet mke wangu.
Yes, nitakuletea bombo.
Hii kwenda out tu hii ndio yangu sasa hiyo.
To go just out. Ah, I am born for that thing.
Amen.
Amen.
Ndio yangu au utakuwa naenda kila siku.
Out is every weekend.
Mungu alikuwa akisikiliza toka pale.
God is listening through there.
Na zaidi ya yote,
And the most,
zile ahadi ambazo utakwenda kuzipana leo,
those promises you're going to give us today, you, Brother Madua, God is listening.
wewe ndugu Madua, Mungu anasikiliza hivi. Mungu anataka uzichunge,
God, He wants to keep those promises.
anataka uzikeep,
Keep those promises.
kwa sababu ukishindwa kuzitunza
If you mean to keep them,
iko na hasara.
it will be a consequences.
Hasara yake ni machozi,
The consequences of it is the tears.
hasara yake ni maombi yako kutokufika mbele za Mungu.
And it will make your prayer not reaching God.
Petro anashauri wanandoa kwamba
And I want to advise
enyi wanaume, muishi na wake zenu kwa akili,
you men, live with your wife wisely,
kama vile warisi wa zawadi za Mungu pamoja na ninyi, kama vile warisi wa neema ya Mungu pamoja na ninyi.
like the inheritance of the God with you.
Kisha anasema hivi, ili kwamba maombi yenu yasizuiliwe.
And I said this. Yes, your prayer must never be stopped.
Baba yangu, kilio cha huyu mama akilia juu yako mbele za Bwana
My father, the cry of this mama before God for you,
kinamfanya Mungu hata ukiomba namna gani kwambie wewe sina muda na wewe.
God, it makes God not listen to you.
Huyu mama akikuwa na huzuni juu yako,
If this mama is sad,
ujue lwako lunaisha.
remember for you, I'm saying
Utafanya kazi zote
you do everything, then you're never going to have a fruit.
na matunda usione, kwa sababu huyu mama mbele zako Hana nguvu, hata kupiga.
Before this woman, she doesn't have power. She can't beat you.
Mwenye anaenda kulilia ni Mungu.
The way she's gonna cry is God.
Machozi yake yatakwenda mbele za Bwana.
These tears will go to God.
Bwana Mungu, ulinipa mume,
God will give me a husband.
angalia anavyonitesa.
Look at how he's making suffer.
Sitaki kuachika, sitaki kurudi kwetu.
I don't want to divorce. I don't want to go home.
Bwana nisaidie, Bwana nisemee,
God remember me. God speak my behalf.
kwa maana ni kilio cha mnyonge
Because it's a sad to pray, Christ, it go through the God.
kinafika mbele za Bwana. Bwana wa wanyonge anashukaka na kuanza kupunish
They said God of sad people, they come and punish.
ule ambaye defender. Amen.
Amen.
Wa papa,
Fathers,
msione tunalialia maisha hiki maisha ile.
don't always cry, life is this, life is that.
Tuchunguze kwanza circle ya ndoa zetu.
You must look the circle of our marriage.
Wabibi zetu wako na machozi sana mbele za.
Our wife, they have more cries in them.
Zipo ahadi ambazo tuliwaidiaka miaka na miaka,
We hear there is many promises that we have promised them long ago.
tumesahau,
We forget.
tumevunja zile ahadi, tumesahau zile agano.
We break those. We forget those covenants.
Leo wanawake wengine mnyumba wanaitwa ni badesi mkifulero, ndo badesi, bapishi mkiswahili.
There is those women called the chefs.
Tatizo niwaambia kwamba atakuwa wako rafiki,
And you said she will be your friend.
atakuwa wako rafiki.
She will be your friend.
Mwanamke wako hana muda wa kuzungumza na wewe.
She doesn't have time to speak to you.
Wewe ukiingia nyumba uone mtu ama serious.
When you are home, you are very serious.
Machozi ya huyu mama
The tears of this mom,
inawezekana usiyaone wewe kama vile papa,
you may happen you don't see them as a mom, but God sees it.
lakini Mungu anayaona. Matokeo yake sasa
The what will happen now is hard of life.
ni ugumu wa maisha kwako. Kwa sababu gani?
You know why?
Wakati unaomba Mungu atende kitu fulani, Mungu hakusikii tena, kwa maombi yako yanazuiliwa na kilio cha mke wako.
When you pray God to do something, God doesn't listen to you. The God has stopped you. The cries of your wife.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukianza kuregle kwanza ndani ya ndoa yako,
If you start now making things right,
ule uhusiano uliovunjika kati yako na mke wako urudi tena,
the relation that was breaking between you and your wife,
you shall see things going very well.
utaona vitu vinaanza enda vizuri.
Mungu atusaidie sana.
May God forgive us.
Na kwa mwisho, kwa ndugu Madua,
Bless. And for the end, for Madua,
ningali kwako sana,
I'm still on you.
kwa sababu wewe ndo ulianzisha hili jambo.
It's you who started this thing.
Huyu dada alikuwa ametulia pale kwetu kuglenda vizuri sana,
This lady was there to blend it very well.
wewe ukaanzisha hili lote.
You
Nataka wewe unifuate kwa umakini.
must follow very careful.
Mungu anasema nini kwa ajili ya kuachana?
God has said what about the divorce?
Nimesema kwamba kuingia katika ndoa sio vigumu,
God, I said, to go in the marriage is not difficult.
lakini kudumisha ndoa ndio tatizo.
To live in the marriage, that is difficult.
Inafika wakati kwamba mwanamke unamchoka,
It becomes that you are tired with your wife.
unamwandikia talaka uende kwenu,
Divorce later.
na tuko nchi ya kigeni,
We are in the foreign country.
hakuna tena kumfukuza mwanamke.
There is no way to just away the woman.
Unatoka tu mnyumba na mwachia nyumba,
You just run away from the house and you leave her there.
eti akishindwa kulipa atajua kwenye ataenda.
If she doesn't have a rent, she know where to go.
Ndio tunakuwaga mwinchi.
Is that the system of this country?
A man is the one who leave the house
Mwanamke anakimbiaka nyumba
because you know you are renting.
sababu unajua huyu analipaka rent.
Kama hataweza kulipa renti atajigérer.
If he doesn't know, if he can be able to pay the rent, you know what to do.
Divorce comes from there.
The divorce inatokea pale.
Huu mstari wa 16,
Then verse 16,
Mungu anazidi kuzungumza na wana wa Israeli.
God keeps saying with his children of Israel,
Ina maana wanaume ambao ni watoto wa Mungu,
the men which are children of God,
wanaume ambao wameokoka.
the men which are saved.
Mungu anasema hivi,
God said this,
I hate divorce.
ninachukia kutengana.
Mungu anasema wide and clear,
God speak very clearly.
I hate divorce.
Ninachukia kutengana.
When you go to marriage counselors,
Wakati unaenda kwenye ndoa, ushauri ya ndoa,
they will give you advices
watakushauri,
to try to pamper the divorce,
wanajaribu kuonyesha juu ya ndoa ya kuachana
to show you how it's important.
kwa jinsi ilivyo muhimu.
If you guys can no longer go along together,
Kama ninyi wawili hamtaenda tena pamoja,
it's better you divorce, so that everyone may go his own way,
ni vizuri mwachane, ili kila mtu aende lwake,
so that you may have peace.
ili muwe na amani.
Because if you keep living together and there is no love anymore,
Kama mnaendelea kuishi pamoja na hakuna tena upendo, mnaweza kuuana, mnaweza kuwa wagonjwa.
you may kill each other. You may get sick. But the owner of the marriage
Mwenye ndoa
has his own version of that.
iko na ndoa, iko na vision juu ya ile,
There is a way he sees divorce.
kuko hali jinsi anavyoona utengano.
If someone can encourage you to divorce,
Kama mtu anaweza kuambia juu ya kuachana,
but he says, I hate divorce,
na yeye amesema ninachukia sana matengano,
meaning he doesn't want anyone who got married to divorce his wife.
hataki watu ambao wameoana watengane.
Because he says, what God has united,
Imesema kama yale wale ambao Mungu ameweka pamoja,
let no man separate it.
mtu asiwatenganishe.
Amen.
Amen.
If God brought you together today, Brother Majua,
Kama Mungu amekuleta leo ndugu Madua,
because he wants you and Sister Lajoie to be one forever.
anataka wewe na dada Lajoie muwe mmoja mtu.
And he says only death can make you apart. He says only death can set you apart.
Kifo tu ndio kinaweza watenganisha, hakuna kitu kingine.
Nothing else. And the time you think of divorce,
Wakati uko unafikiria kutengana,
think it as a cruel thing you want to do to this lady.
ujue kwamba unataka tena jambo la ajabu au dada.
Kiswahili ni hivi. Kila mara unapowaza juu ya talaka,
Every time that you are thinking about divorce,
fikiria kuna unataka kutenda jambo la hiana,
you are making a cruel things for
jambo la kinyama
a cruel thing for the sister.
kwa huyu dada. Kwa sababu gani?
You know why?
Huyu ndiye mke ujana wako.
This is the way for your youth age.
Manake nini?
What is meant?
Ndiye alikuwa chaguo lako la kwanza.
That is your way you decided to choose.
Wakati ulikuwa ungali na nguvu zote za ujana,
When you have power as a youth,
ulipoamua kutafuta mke,
the time you have decided to seek a wife, you choose her.
ulimchagua huyu. Na ulipomchagua huyu,
And the time you choose her,
ukaalika Mungu aje kuwa shahidi.
and you invite God to be a witness,
Ahadi ambazo umempa
the promise that you give her, God have take serious.
Mungu akaziretenie. Kwa hiyo kila mara unapowaza kumwacha,
And every time that you are thinking to divorce her,
fahamu kwamba unataka tenda kinyama.
you must know you are doing a cruel thing.
Maana unataka kwenda kinyume na ubinadamu.
You are going away astray as a human being.
Sababu mwanadamu wa akili timamu
A man with this knowledge,
hawezi kuwazia kumfanyia mtu mwingine mambo ya unyama.
he must never think to do something cruel to another human being.
Sasa huyu ambaye alikuwa partner wako wa maisha,
This is your partner of life.
ambaye alikuwa mwenzako wa maisha,
That is your someone for your life.
unataka kumtendea kinyama namna gani?
Why are you going to do now cruel?
Unataka kumwachia nani?
Who are you going to live for?
Mungu anasema hivi, angalieni
God said this. Seek for it.
kwamba hakuna mtu hata mmoja miongoni mwenu atakayemfanyia mke na wako jambo la unyama.
There's no one who make the wife for you the things of cruel things.
Amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu anataka mkaishi kwa upendo na umoja mpaka siku ya kuondoka duniani.
Because God has said he wants you to live in peace and in united until the day of you leave the world.
Amen. Na kwa dada Lajoie,
And for La Joie,
niko na ushauri kidogo tu nitakwenda kukupatia,
I have only one small advice,
kwa maana mingine yote
because many of it, you know it.
atayajua. Na hii katalogi hii,
This catalog,
huyu atakuwa mwalimu wako.
this will be your teacher.
Mambo yote ya kumake ndoa ikuwe successful
Every kitu ambacho kinafanya ndoa idumu, iendelee, iko ndani ya kile kitabu.
iko ndani. Utakuwa mwalimu wa La Joie.
You will be a teacher of La Joie.
Amen.
Amen.
Utamjua La Joie aishi namna gani kupitia hicho kitabu kiko hapa.
You make La Joie to live according to that book.
Leo namwambia kitu kimoja tu.
I want to say one thing today.
Wakolosai.
Colossians.
Soma Wakolosai chapter yake ya 3 mstari wa 18.
Colossians chapter 3 verse 18.
Kwa haraka haraka tumalizie hapo.
Let's end by there.
Tumalizie hapo kwa haraka haraka tuachie.
Tunasoma Wakolosai 3:18 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninyi wake watiini waume zenu
Ninyi wake watiini waume zenu
Respect your husband.
kama ipendezavyo katika Bwana. Amen.
kama ipendezavyo katika Bwana.
As is happy, is nice in the Lord.
English inasema hivi: you wives,
Ninyi wanawake,
submit to your husband,
waheshimu waume zenu,
because this
kwa sababu ya
is what the Christians do.
hii ndio Wakristo wanafanya.
Amen.
Amen.
Hii kama ya Kiingereza. Eti mwanamke kumheshimia mke wake, mume wake, sorry,
The wife to submit to his husband
ndivyo Wakristo wanastahili kufanya.
is what the Christians have to do.
Dada La Joie,
La Joie.
huyu kaka Madua hapa
This brother Madua
ndiye kichwa chako kuanza sasa.
is the head. Is your head from now on.
Gesi akili yako kwa kichwa yako wewe.
The way you have your brain in your head.
Ukitaka nyorosha mkono mpaka kichwa kiambie mkono fanya hivi.
The way you want to use the head is the brain must tell your hand to it.
Kuanza sasa hivi,
From now on,
kichwa ambacho kinaongoza mwili wako wote ni sasa ni huyu Madua.
the head that is using your body is Madua.
Ukitaka kuja kuangalia mama Eve,
If you want to come and see Mama Eve,
mpaka Madua atakupatia ruhusa.
Madua will give you permission.
Nikutaka kuangalia dada.
I want to go and see my sister.
Akisema hapana, bakia kwanza hapa.
No, sit down.
Hiyo ndio maana ya kutii mama.
That is the meaning of submissive.
Sawa?
Amen.
Usimwambie
Hapana, rejesha kwa dada. Mimi naangalia dada. No, you taking me from my sister. I want to go and see her.
mimi nimesema usiende.
I said, stay here.
Hiyo ndio kutii.
That is submissive.
Ina maana ukubali kwamba kaka Madua
You must accept Brother Madua.
atakuwa kiongozi wako kuanza sasa,
It will be your leader from now on.
na kwa hivyo atakupenda zaidi.
And for that, he will love you more.
Amen.
Amen.
Mungu atubariki sana. Amen.
May God
Amen, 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 amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the Lord.
Amen.
Amen.
Tutakwenda kubarikia ndoa yetu.
We are going to bless our couple.
Tunashukuru sana mwalimu kwa yale ambayo ametufundisha kwa siku ya leo.
We thank you, our teacher, for that he has teaching us for the day.
Kabla kuendelea mambo mengine,
Before we keep further with other things, we're going to pray for these things.
nitaombea neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninalibariki neno hili. Ubariki mnenaji, umzidishie nguvu na endelee kumpatia yale ambayo yatalilisha kanisa lako. Na sababu tumesikia Bwana, acha itengeneze ndoa zetu na kuimarisha mara tena. Naomba hivi kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, amen. Nitaita familia ya bwana harusi ifike hapa, representant mmoja afike hapa.
I will take one representative of a groom to come here.
Na representative wa bibi harusi anafika hapa.
And the one representative of the bride.
Sawa.
Thank you, thank you, thank you. Relax.
Tunakuwa na representative wawili wa familia hapa.
Here we have two representatives of two families.
Kabla ya kuendelea na procedure yoyote ile,
Before we go with another procedure,
jambo la kwanza, wanandoa wamekosea utaratibu wa kanisa.
they have missed the usually what we call the procedure of the church.
Huwa tunazungumza na wanandoa,
We always talk to them.
tunawauliza hivi, tuanze ibada saa ngapi?
We ask this: what time are we going to start the service?
Tunasema tutaanza saa 5 za asubuhi.
11 o'clock.
Sasa wanandoa hawana tabia kuchelewa sana kwenye ibada,
The couple are the one who came late for the service.
na mimi nachukia sana kutokutimiza kile ambacho tumekipanga,
I'm very sad and angry for not making things right for the commitment.
na nimewaonya muda mrefu sana, hamtaki kusikia.
I have warned you for a long time, many times.
Tukatia amande ya 500 ukichelewa wakati sasa tumepanga wewe.
There is 500 when you came late.
So before tuendelee, familia iko hapa, ndoa iko hapa, mnaleta amande sasa rande, mnaitia kwa madhabahu.
Before we give further, you bring 500 for being late as a penalty.
Alafu tunaendelea na procedure ya kubarikia ndoa.
Then we go further with a blessing of our couples.
And I'm very serious.
Niko serious kwetu. I'm very serious.
Tukipatana muda tuheshimie nini?
We have agreed the time, we must respect that time.
Kinaambia pastor tuanze saa 8, mimi sina problem.
If you could say, Pastor, let's start by 2. I don't have a problem.
Pastor starting usiku midnight, me I'm ready.
Even though you could tell me to answer 0 a.m.
We must learn how to respect time.
Tujifunze kwa kuheshimu muda.
Kwa hiyo unalipa mali kwa tunaendelea na programu.
You pay 500.
Au watoto ndio watalipa.
Oh, they're going to pay for being the one who delays. Yes. All right. He doesn't have a cash with him, he has cards.
But you can do a cash send. You do a send the numbers.
Cash send or transfer.
Sawa, anabarasa watalipa amani 500.
500 is a penalty.
Hapa kanisani hatutaki kuweka disorder kanisani.
We don't want disorder here in the church.
If you say one, must be one.
Tukiongea saa saba iwe saa saba.
Na hii kama mlipi itakuwa deni ambayo tutalipisha kwa madua kesho asubuhi.
If you do not pay this, it's increased. I will go to my door and the morning tomorrow and the morning today.
Sawa, sawa, pale mtalipa, tunaendelea na program.
If you are great, oh, let's keep.
Next time tuta change system.
Next time we're going to change the system.
Ukichelewa 1 hour ni 500.
If you become late,
Ukisema 2 hours tunaenda ku 2000.
1 hour is 1,000.
Tujifunze kwa tunashuka tunakuwa kuja mbele za Bwana.
We must learn how to respect the time of being the time of
Basi nitakuwa na najua huyu ni wa ngambo ya bibi harusi na baba yake ya Madua yuko hapa.
The father of Madua is here. You can see himself.
Nitauliza baba yake anajua.
I want to ask Laju's father.
Je, umeona familia ya kwabo Madua kwako? Mkamaliza kila kitu cha mali, hakuna deni, hakuna forefore yote ile ambayo ilikuwepo.
Did you see the family of Madua to you and you finish the price to you?
Tunajua kwamba hakuna deni ilikuwepo. Kila kitu kiliisha.
Asante.
Bamala kisikilo kabisa.
Oh.
They finished everything. There's no credit. They paid Lobola crime.
Asante. Basi kama ni hivyo, itakuwa mlete binti yako hapa
For that, I'll beg you to bring your daughter and to give to Papa Madua.
na umkabidhi baba yake Madua kwanza.
Yes. Tala, kolala te primaire.
His father.
Unafahamu kwamba kijana wako uko na mpango wa kuoa, sio kukuja hapa ghafla na hujui vinaendelea.
You were aware if your son would get married? Yes, he was.
Asante sana. Basi kwa hiyo tueleze kijana wako na wewe hapa utukabidhi naye hapa.
Thank you. And you bring your son with us. Yes! Kala, kala. Kala, papa, kala. Yes!
Natingama ye, natingama ye, songa natingama ye.
Yes!
Nalandaka ye, nalandaka ye, songa nalandaka ye. Natingama ye, natingama ye, songa natingama ye.
Two.
Asante sana. Hii inaonyesha kwamba familia
This shows the family have agreed,
wamekubaliana na wameruhusu harusi ifanyike.
and they agreed, they allowed the wedding to happen.
Amen.
Amen.
Sasa sisi kanisa
As a church,
tunakwenda kukabidhi kitu mikono ya Mungu,
we are going to put them in the hand of God,
kwa sababu ndoa inaanzia kwenye familia.
because the wedding or the marriage starts by the family.
Kwa sasa na turuhusu tuombee ndoa.
You allow us to bless this couple.
Yes. Asante sana.
Thank you.
Basi tuache nafasi mnaweza mkaenda sasa.
Okay, you can leave and leave us the parents.
Tutakwenda kubarikia ndoa yetu hapa.
We are going to bless our couple.
Ninakuwa na furaha kubwa sana kuona vijana wangu wote wawili kanisani wanaoana siku ya leo.
I'm very happy. All of them are my child in the church. They're getting married.
Sio jambo rahisi sana.
It's not easy thing.
Jua ndoa yao kukumbana na mambo mengi sana.
This wedding have many problems. He passed through many problems.
Imekutana mambo mengi sana.
He passed through problems.
Lakini leo Mungu anaamua kwamba tuwaunganishe siku ya
But today, they overcome, and today God has allowed to be blessed.
leo. Kabla ya kuwaombea
Before we pray on them,
watakwenda kufunana kwanza uso.
they're going to open Madua
Tukonfirme kama atakuwa ni yeye
to confirm if she's the one or she's not the one.
au atakuwa kama haiko yeye. Basi kuletea mwingine mwingine, kumbe haiko yeye.
They must never bring someone else.
Nitaomba mgeukiane,
Look at each other.
alafu sogea mbele, kamera fanya kazi yako. Toa kwanza, toa kwanza. Alafu ufunue mwenzako pole pole.
Open very slowly.
It's your day.
Don't rush.
So hapana kimbia kimbia sana.
Don't rush like you're fighting.
Pole pole tu.
Very slowly.
Alafu kama atakuwa ni yeye, samahani kidogo, chunga chunga.
Sorry, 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 sorry.
Chunga kidogo.
Don't rush, don't rush, don't rush.
Chunga kidogo, chunga kidogo.
Slowly, don't rush.
Utaratibu hapo kanisani listen. Ukisha kufunua,
The kind of here, if you open, we don't kiss here.
hatukubali kisi kanisani sisi. You kiss it home there.
You're going to kiss in your room.
Amen.
Amen.
Kama atakuwa ni yeye, utamkumbatia na hiyo inatosha.
If she's the one, you're going to hug her. It's enough.
Go ahead, karibu.
Hallelujah.
Natingama ye, natingama ye, songa natingama ye.
Slowly, Papa.
Nalandaka ye, nalandaka ye, songa nalandaka ye.
Yesu Kristo wa Nazareti, nakushukuru Bwana kwa siku ya leo ambayo mimi na kanisa letu tuko mahali hapa kushuhudia harusi ya watoto wako. Pete hizi Mungu ninashika mkononi, zimetengenezwa na mikono ya wanadamu, na kwenda kuvunja kila connection yote ambayo connected kwenye pete hizi katika jina la Yesu Kristo, nikivunja kila kamera ya ulimwengu wa giza juu ya pete hizi katika jina la Yesu Kristo Nazareti, nikizitakasa kwa damu yako, na hata pete hizi Bwana iwe alama ya upendo na furaha katika ndoa yao. Wanapoitazama Mungu wakumbuke siku ya leo, wanapoitazama Bwana upendo urudi mara tena na kwa Mungu. Baba, asante kwa sababu hii ni alama ya upendo katika maisha yao Mungu. Watakapoivaa kwenye vidole vyao Mungu, vile vile waivae katika moyo wao Bwana. Kwa damu ya Yesu Kristo nazitakasa. Amen.
Amen.
Nitaanza na Bwana Madua.
We're going to start with Brother Madua.
Wewe njoo ulianza kutafuta udada.
You are the one who was seeking the lady.
Utachukua ipete,
You want to take this ring.
alafu utashika mkono wake wa kushoto na cha mkono juu,
You want to take the left hand and put up.
alafu utatia hapa kwa juu, usishwe ndani,
Don't put in just on top.
alafu utarudia nami haya maneno hapa.
You want to repeat this word after me.
Unavyorudia,
The way you are repeating, when you say amen,
ukisema amina, unaingiza pete kwenye kidole.
and you put the ring,
Haya ni maneno ambayo utaenda kumwahidi dada Lajoie hapa
you tell the way that you're going to promise La Joie.
katika kifungo cha ndoa yenu. Katika mikrofoni atakayekusaidia. Tunarudia maneno. Tangu leo,
Tangu leo,
kwa alama hii ya pete,
kwa alama hii ya pete,
mimi Madua Kalu
mimi Madua Kalu
nimeamua kumchukua dada Lajoie Ngonyos
nimeamua kumwoa dada Lajoie Ngonyos
kuwa mke wangu
kuwa mke wangu
mbele ya Mungu na mbele ya kanisa.
mbele ya Mungu na mbele ya kanisa.
Ninakuahidi kukuchukua kuwa mke wangu,
Nakuahidi kukuchukua kuwa mke wangu,
na kifo tu
na kifo tu
kitaweza kututenganisha.
kitaweza kututenganisha.
Kwa jina la Yesu Kristo, kifo tu kitutenganishe.
Kwa jina la Yesu Kristo, kifo tu kitutenganisha.
Amen.
Amen.
Tunaenda kwa ajili ya Lajoie, ushike mkono naye vile vile, alafu turudie haya maneno hapa.
Repeat this word after me.
Tangu leo,
Tangu leo,
kwa alama hii ya pete,
kwa alama hii ya pete,
mimi Lajoie Nyongosi
mimi Lajoie Ngonyos
nimeamua kumchukua kaka Madua Kalu
nimeamua kumchukua kaka Madua Kalu kuwa mume wangu mbele ya Mungu na mbele ya kanisa.
kuwa mume wangu mbele ya Mungu na mbele ya kanisa. Ninakuahidi kukuchukua kuwa mume wangu,
Ninakuahidi kukuchukua kuwa mume wangu,
na kifo tu kitaweza kututenganisha.
na kifo tu kitaweza kututenganisha.
Kwa jina la Yesu Kristo, kifo tu kitutenganishe.
Kwa jina la Yesu Kristo, kifo tu kitutenganishe.
Amen.
Nakupenda.
Kuna wale ambao wataambiana hapa
If it comes, maybe there is a way that they will tell one another.
na jina ambayo kila mtu atayarisha juu ya mwenzake.
And those kind of names that
Unaona hiki kiapo tuchanganye majina mengine
these books, we are not mixing names because it's in tie them.
kwa sababu kinawafunga, lazima kutumia majina yao ya asili.
They must use them traditional names,
Sasa unasema kunakuwa ile jina ile ambayo umeandaa wana madua, kama ipo
romantic names that you have prepared. Madua. If you have those names, tell us that name, mommy.
utuambie hiyo jina.
Tell us. Who was hearing?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Uh-huh.
Najua mimi sijui nimuiteje,
I don't know how to call him.
kwa sababu
Because
unajua mimi nimekuwa katika mazingira magumu, kwa wazazi wangu wametoweka nikiwa bado mdogo.
I grew up in the young age, in difficult period when my parents died early.
Kwa hiyo hata bwana mkubwa pale alipokuwa anajua
Even then my brother knows.
nimekuwa sijai kumuita, yaani sina ile feelings ya kumuita mtu mama.
Mama.
I grew up, I don't have a feeling to call someone mommy.
Kwa hiyo nahisi ana jukumu kubwa sana ile,
I believe he had a big thing.
kwa sababu mama, kuita mtu mama ni jukumu kubwa sana.
It's very a big job to call someone mommy.
Kwa hiyo mimi na watoto wangu
Ndio.
Me and my children.
tutakuita mama.
We gonna
Amen.
you men, you men.
Bwana jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
No, this one is coming from the deep of his heart.
Inatokea ndani ya moyo wake,
It's touching my heart.
inagusa moyo
Yeye na watoto wao
yena n'abana atamta mme
watakuwa wanamuita mama. Kwanza unasikia jina?
mme
Sasa kesho nifike kwenu,
Tomorrow when I come to you, Mama Fra,
Mama Furaha, Mama Sena,
Sana Mama,
nisikie jina ya mama Papa Madua.
call
Asante sana.
Amen.
Dada Lavi, wewe jina gani ya
I saw now, yes, sir. Yes. Mama, romantic
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. The Lord.
Mimi najua sina muda wa mingi vya kusema,
I don't have much to say.
lakini jina nitampatia Belox.
The name of the God belongs.
Velox.
Belongs.
Maana yake ni Velox sasa. Hatujui Velox maana yake.
What is the meaning of belongs?
My love.
My love. Bwana Yesu asifiwe.
Belongs.
Hapa tuko na mama, tuko na nani?
We have Mama and we have Belongs.
Lord. Basi tutaenda kuwaombea sasa.
Yes, next name.
Naomba niko hapa.
Wote tuko wima.
Be on our feet.
Takusi, nyosha mikono yako.
I'll beg you to stretch your hands.
Inyoshe ngambo ya huku. Nyosha mikono yako ngambo za huku.
Put your hand this side.
Alafu tutakuombea.
And we're going to pray on them.
Una nguvu, nguvu ya ajabu kati ya
Paza
sauti yako. Baba, katika jina
Father, in Jesus' name,
ninakushukuru Bwana kwa jioni ya leo ambayo tuko mbele za uso wako Bwana.
we thank you. This day is a good day. We are in the afternoon.
Nanyosha mikono yangu juu ya ndugu Madua na dada Rashwa Bwana kwa siku ya leo.
I raise my hand for this couple, Lord.
Baba, ninawaunganisha kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Remember them. Be with them.
Wawe mwili mmoja Bwana kuanzia sasa.
I pray on so that they will
Ninabariki maisha yao Mungu kwa mamlaka na uwezo ambao Mungu umetupatia kama mtumishi wako Mungu.
your power to be upon them.
Acha ndoa hii Bwana idumu katika upendo, idumu katika maelewano, katika jina la Yesu Kristo mwenye uweza.
Thank you, Jesus. Blessed. Let the power of Lord
Acha nguvu za Roho Mtakatifu zishuke mahali hapa Bwana na kuunganisha kuwa kitu kimoja katika jina la Yesu Kristo.
to control presence
Nikaenda kupinga na kuharibu pepo ya kuachana, pepo ya vurugu, pepo ya kutokuelewana kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
in their way. They need let your love control them.
Ninakemea, ninakemea kila sistemu ya ulimwengu Bwana, sistemu ya kuzimu ya kuatisha ndoa, kuleta vurugu na kelele katika maisha yao Bwana, inaipinga na kuharibu Bwana.
In oh, hallelujah. This we discuss all spirit of divorce. All spirit of divorce.
Inaomba Bwana amani ya kudumu katika ndoa yao. Inaomba Mungu maelewano, upendo wa dhati udumu katika ndoa yao Bwana.
We dismantle it in Jesus' All spirit of divorce, we destroy.
Baba, naombea Bwana viuno vyao uvitakase na kuviosha Mungu.
Bless.
Wazae baba, wazae mama, nikemea Bwana pepo ya kuendelea kuzaa katika jina la Yesu Kristo.
Let your power, let your presence continue in Jesus' in Jesus' power, in Jesus' powerful name.
Mungu wangu, Bwana wangu, acha ndoa hii Bwana ikubaliwe na mbingu. Ndoa hii Bwana nchi ikubali katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord, for your presence, your power.
Ninawabariki Bwana, wafanya kuwa kitu kimoja Bwana kwa siku ya leo.
In Jesus' name.
Wanene mamoja, wanie mamoja, watafakari pamoja Bwana. Naombea furaha, naombea amani, naombea mafanikio watakachokigusa kibarikiwe na wewe Baba. Inakataa umasikini, inakataa kulialia, inakataa utasa ndani ya nyumba yao Bwana.
Jesus' name.
Mungu wangu, Bwana wangu, uwe Mungu wao Bwana katika maisha yao, uwe Mungu wa ndoa yao Bwana katika ndoa yao Mungu, usiwache kamwe.
Bless. Be oh, oh, oh,
Neema na baraka zako Yoshua Mashia zitembee pamoja nao Bwana.
in Jesus.
Inawabariki Bwana kama baba yao siku ya leo. Uwe Mungu wao Bwana, uwe baba yao Bwana, uwe mfariji wao, uwe nguzo katika maisha yao, kwa uwezo na mamlaka ya Yesu Kristo tunaomba baraka za lote, na wote wakasema amen. Sawa, tutakwenda kusaini kitabu cha kanisa hapa.
There's a book of the church here.
Taandika Bwana Madua anafika.
We're going to invite Brother Madua to come here and to sign this book.
Kwenda usaini hapa kitabu cha kanisa.
Lwae, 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 kujieze kujimoyo. Lwae, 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 lwae,
We are on the end of this first period.
Kwa hiyo, kwa mamlaka ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu,
For that, for the power or the authority that I have given by God,
ninakwenda kutangaza ndugu Madua na dada Najwa
has declared Brother Madua and Najwa to be.
kuwa mke na mume kuanzia sasa. Basi Mungu wangu awabariki
May God bless you,
na Mungu wangu au Mungu wenu kote mnapo.
and my God be your God.
Asante, mnaweza mkakaa.
Amena.
Basi leo tunakuwa na baraka mingi.
Today we are more blessed.
Kabla kwenda kwingine step,
Before we go to another step, we have a child to bless.
tunakuwa na mtoto wa kubarikia. Manake hii ndoa mtazaa watoto mingi sana.
It means this marriage we're gonna give more gifts.
Leo tunaombea na tunabarikia na mtoto.
We bless the marriage and we bless of the kid.
Nitaomba ndugu Japone afike hapa
Brother Japona to come here
na mke wake wa Tosha
and his wife Atosha
na mtoto wao Samuela Vumilia.
and Samuela to come.
Karibu tuombee mara moja hapa.
Yes, Azawapi, Jésus, nalingi yo trop, yaka papa, Domina.
Hatuna mengi ya kuzungumza kwa ajili ya mtoto huyu.
We don't have much to speak about this child.
Mwalimu wetu amezungumza kwa ajili ya watoto.
Our teacher has spoken for the kids.
Nimependa lisoma sababu gani?
I like that teachings.
Mwalimu amenipunguzia kazi
The teacher has taken half of my work.
ambao tulee mtoto katika njia inayofaa.
We must teach, educate our child in the right way.
Hiyo inatosha hiyo.
That is enough.
Tasihi mashemasi jioni mchukue mtoto hapa
I'll beg the deacon to come and take the child and we pray together.
na tuombe mara moja. Asante tena, tusimame. Ponye apitaye wote amefika.
Awabariki sana. May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be the Lord.
Basi tunaendelea kutoa shukrani kwa uvumilivu wenu.
We say thank you for your kind.
Mungu aendelee kuwabariki.
May God keep well with you.
Kabla hatujamalizia malizia, tutasikia wimbo mmoja kutoka kwa waimbaji.
Before we finish, we're gonna hear one song from
Karibu, karibu waimbaji, mtupe pamoja kwa ajili ya kuple yetu hii.
Welcome our choir
Karibu.
for our new couple.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, ndivyo Yesu alisema. Ah.
Umpende huyo mke wako, umjali na kumthamini.
Epukana na maneno ya watu huko mitaa wanaochukia wataki maendeleo yetu. Epukana na maneno ya watu huko mitaa wanaochukia wataki maendeleo yetu. Nakushauri
Umpende huyo mke wako,
Baseliba bako.
Single people, are